Siku kuna kitu ambacho kinatukera au labda kwa upande mwingine wanaume tunakutana nao wanahisi labda sisi tuna nungwe ya roho. Dadangu sasa katongoza na mwanaume nyumbani kwako mpika ugali na mlenda, fungu la samaki huna, umewachia watoto tu kwamba wanangu riziki hii iwekeni, mimi nitakaporudi nitaongeza fungu la samaki ule.
Eh, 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 mm,
Lakini cha kushangaza gea, umefika kule kwa ule mtu kama baa anakuagizia gea mama minyama, mikuku.
mm.
Kila ukiomba mwenzangu mimi nakula nyumbani, ah kula hapa umalize.
Eh, eh.
Yaani gea kila ukila una kama wale watoto wanakuambia mama njaa, mama njaa.
Maskini.
Kitendo kile gea kinatutia kama gumizi.
Mm.
Mimi ghafla naanza kulia banzima wananiangalia mimi na yule bwana pale napolia. Na kile anachokiangusha paka napata ile guyo guyo. Yule bwana anauliza kwani vipi?
Eh,
Au yule anakuletea chakula anakutisha kule kwenye jiko, maana unaangalia upande wa jiko. Unalia gea mpaka machozi yanakutoka, mashavu yanatiririka. Mpaka yule bwana, hey!
eh, au anahisi umeelewa
Unajua gea anashangaa hapa ukunywa.
hapo, hujanywa bado.
Gea hapo macho makavu. Unajua kuna vitu vinavyoma, unajua wanaume wanakusudi gea.
Eh,
Mtu anakutoa hau utakuuliza kwamba je, nyumbani kwako vipi?
umeachaje?
Umeachaje?
Mm,
Au labda mwenzangu kikiriziki unachokila, unavyokila hapa.
mm. Watoto
Watoto wamekula, wanaume ile kwa hawanaga kabisa gea.
hawajui.
Yaani anakutumaini wewe, yani unafika mpaka unalia shoga yangu. Mimi hata sisemi. Mpaka yule bwana kwa aibu anakutoa nje ya geti.
Ah,
Kwani tatizo nini mama watoto?
mm.
Nifungushe mele mizigo ndoke nyumbani. Nauliza je, chakula uka pale gea.
Mizigo, yani chakula ulichoagiza.
Eh, anakuza mizigo ipi mwenzangu? Mbona siku ile pale una mizigo umekuja na mkoba wako?
Eh,
Ile nini? Ile mikuku na michipsi. Si ukae hapo, mimi siwezi.
wewe unawaza wanao tu.
Unawaza wanao gea. Kama mimi hakuna kitu chochote kama mwanamume kaita saa 4 usiku. Kana njoo nyumbani, njoo huku kwangu, maeneo ya kwangu.
Sana siku anakuja. Mm,
Mimi nimeenda sijapika chakula.
mm,
Yule baba anafika mwanzo jana, mama, nimekuita saa 4 mama yangu, nilijua ushakula, ushakogesha watoto, washala kwenye neti.
mm,
Saa 4 hii wewe mzazi unaniambia una njaa. Ila bana wewe watoto wako wanakula saa 7.
mm.
Ile kauli nilishangaa moyo wangu unaniambia huyo anakuadhiri. Niliangusha kilio mpaka yeye mwenyewe kakimbia. Kaenda kuita watu, jamani kwani mmemkosea nini wewe? Mimi bado ninalia pa chini garagara.
Maneno alokwambia yalokuumiza roho.
Yaani moyo niliona kama mtu kanambia kwenye kichogo changu, we mama unadhalilika na huyo ana mapenzi na wewe.
Mm.
Basi ile neno gani liliniuma, nililia.
Ehe.
Nililia migia mpaka nimekaa hivi kwenye majani, baba akaniambia nyanyuka, ananitia kwa mbali aliogopa.
Mm,
Nyanyuka, mpaka nakuogopa. Tumekuja tunacheka ghafla tunalia. Kama mimi nalia kwa uchungu.
mm,
Wewe huwezi kuniambia mimi saa 4 ushakula shata nika watoto. Unajua mali yangu iko vipi?
mm.
Akatokea baba mmoja mlevi akasema jamani, huyo mama akasema ukweli.
Ndiyo.
Sasa yule naye akaja kuwa akasemaje? Mle kilo cha unga cha kilo 25 na mchele kilo 25. Nikasema wewe nimekwamba na shida mchele kilo 25. Mama mimi nakutetea. Kwa sababu kile ulicholia unacholalamika njaa mimi nimeshamuelewa huyu.
Mlevi anasema.
Hapa duka lipo karibu, mshukie kilo 25 mchele, kilo 25 ya unga.
Mm.
Mpelekee akale na familia yake.
Nyumbani. Mm,
Kwa hiyo baba alivunga ile maneno pamoja mimi nikasika sikutaka kiroba cha unga.
mm,
Yeye alipenda vile vyakula wanangu wakale.
mm.
Lakini namna hii je, wajifunze wanaume.
Kweli.
Unapomwita mwanamke, jamani, msithamini sasa mimi nishakula ugali wangu huko, nishashiba. Yaani nataka familia yangu.
Mm, mm,
Au gesi mtu asubuhi mwanamume anakuita, anakuambia hivi, anakunja hela hivi.
mm,
Ukifungua gari anakupa buku. Anakwambia nitakutumia baadaye.
mm, mm.
Ukifika nyumbani mitoto 6 iko nyumbani nataka hela ya shule. Jamani, unaamshamka saa 11, unawapaje watoto hela ya shule? 1000 hii nitakutumia hela yangu nyingine hapa mwamala unacheza kimekwenda kwa unaambia mimi siondoki.
Mhm.
Wewe ulikuja na mashungi na mimi siondoki, utaniua mpaka unipe hela yangu. Wanangu watano wanataka hela ya shule. Mama, kwani ulitegemea kama hapa ndo utatoka hela ya shule?
Mm,
Naambia mimi sitoki. Basi gari kidanda juu ya meza nikishuka chini mwenyewe atoe hela yake. Hii hapa mama, natoka nyumbani. 10 yangu, 20 yangu nataka 15 naondoka zangu.
mm,
Wanaume wao mnafanya kama mtaji. Naambia kwa sababu gea ukiwa wanaume huku wana roho ngumu.
mm.
Yaani hawathamini familia. Wanakuthamini wewe mwenyewe gea. Sasa kwa maisha sisi wakina mama tutaishi vipi?
Kweli.
Wewe umekabana kuta mikuku. Ukikaa unaona watoto kama wako pembeni kuna vitu wanakwambia mama njaa, mama njaa. Ila tunafasi tunalia kwa uchungu.
Mm.
Unaona kabisa mwanao kabisa hivi.
Unamwona mtoto wako anakuwa.
Tena yeye ukilewa ndio anakuja kama yani watu weupe wanakwambia mama akili una.
Eh.
Watoto wako nje.
Ehe. Uwe.
Basi unashangaa bwana mjibu kweli. Yule bwana ambaye unaongea naye yeah. Mama, hicho ndio kinachotuumiza sisi wakina mama huku kwetu.
Ah, kwa kweli.
Yaani tunaumia ngia.
Lazima umie
Mimi nishaye kwenda kwa, yani mimi ni kwanza kununa sikawii.
kununa ukilewa.
Yaani mtu anataka yani akiniambia eti chips, naambia mwenzangu kweli chips nazitaka. Lakini familia yangu, wewe mama, ina maana kwamba mimi hapa nimekununulia chakula, ina maana mimi ni familia nzima.
Eh,
Naambia hata kama baba, lakini mimi kula peke yangu siwezi. Kwa hiyo mama, nyumbani mko wangapi? Naambia watoto wangu watatu na shemeji yangu mmoja.
eh, eh.
Hata shemeji naye apate chips. Naambia wote wapate sababu naishi nao. Sasa itakuwa tukitongozaga basi tununuage na viazi na mayai wapekeke nyumbani.
Wale
Naambia hiyo haijalishi.
haijalishi.
Mimi nachotaka kama nilivyokuambia, kwa pale naagiza vipeto vyetu kama vinne, natuma mtu nyumbani.
Eh, vingine anafunga.
Hapo kia mimi nakuwa na amani.
Ah, unafunga unawaletea watoto.
Nawaletea watoto nyumbani. Kwa hiyo nikiwaletea nyumbani mimi nakuwa na amani.
Mm. Mm.
Au saa nyingine sasa unashaona mwanamume ni mbaili gea.
Mm.
Unachofanya pale sasa ni mimi mwenyewe kutumia akili.
Mm.
Yule mwanaume anapoita mimi sehemu kama ile iliyopooza watu waliokaa kimya kimya, mimi naangusha kilio gea.
Mm. Mhm.
Mimi namuua ndugu yangu.
Mm.
Mimi namuua hata mzazi wangu kafa mwaka 1990 namuua pale pale kafa. Yule bwana nini? Baba jamani kafa. Kwa hiyo elfu 50. Kafa saa hizi 50,000 atoa wapi?
Eh.
Mabwana huko hapo kwa longo. Huyo marehemu kafa 50,000 atoa wapi mama?
Eh.
Toa hata 30 baba.
Mm.
Akiingiza mfukoni akitoa gea. Mezi na baba ni kila chochoro mimi nyumbani kutokana tunafanya ujanja kutokana na wanaume sasa hivi wana roho ngumu gea.
Mhm.
Usipocheza na akili zao utakufa na njaa.
Mm. Na hakuna niliu.
Tena wanaume wengine wa roho. Gea anakula kinyama cha kuku na mwenyewe anakula hapo hapo.
Eh.
Mimi namwambia kwani wewe uagize ya kwako? Ah, mimi nimeshashiba nyumbani kwangu. Kisha toka kipeto story na mkono, story na mkono. Mwisho wa siku mnamaliza wote.
Naye anakula.
Mpaka unamuuliza, umesema chakula ugali kwa nyumbani vipi tena hapa?
Mm.
Basi anavuka sasa hivi kama huyo mzee mzima akashindwa kustamia na kula wanangu wanafanyaje?
Mm.
Tunapoanza kulia. Sasa mimi mwenzangu kilio changu, huo kwanza namwangalia mwanaume macho makali.
Mm.
Akiniambia nini? Ule uso wake naona kama unaniambia kweli nakuonea. Na mimi najibu kweli unanionea. Kweli unanionea. Kweli unanionea. Yeah.
Mhm.
Mpaka wenye mabaa wametuzoea. Na huwa mara nyingi sisi gea tupo, yani sisi tuko kundi letu kama watatu.
Haki ya Mungu. Mm.
Huyo mwenzangu huwa kawaida ni ye mwenyewe hata kama na matatizo yake gea. Huwa tukifika gabaa, tukishakunywa, mwenzangu ananiangalia namba zai. Haya maisha tumekosea nini ulimwengu?
Eh.
Sasa yule mwanamume ajui tunavyoongea vile. Mimi namjibu, kweli hatuna makosa na ulimwengu.
Mm. Mm.
Kweli zai. Kweli zai tunaanza kulia. Yeah, baba ulimwengu unatukosea nini? Yule baba aliuliza kwani nyewe ulimwengu mwafanya nini?
Hapo mshale.
Kilio kinachotokea hapo mimi kashaka. Paka aenda kumuita yule meneja. Meneja toka, mimi nimekuja nao vizuri.
Eh.
Lakini ghafla waliangaliana wakasema ulimwengu unakosea nini?
Mm.
Kwa hiyo ni moja kwa mimi usimuone mtu baa analia ukasema utaila gea. Anakumbuka maisha yake.
Jambo limemkuta.
Kuna mmoja aenda bali nama hivi akapiga makalio kama goma pa pa pa. Watu wakasema chizi. Kapiga kapiga kakakalio kama hivi.
Mm.
Basi alipoanza bali yangu shakilio gea.
Mm.
Kwa hiyo gea wanaolia mabaa wengi wana matatizo.
Usimwone kalewa pombe tu zile zinamliza. Mtu kumbe ana lake.
Mtu ana lake moyoni.